Leo nataka nikushirikishe wazo kubwa kutoka kwenye kitabu mashuhuri duniani. Kinaitwa Man's Search for Meaning. Kitabu hichi kimeandikwa na Viktor Frankl. Huyu ni daktari na mwanasaikolojia pia. Karibu, langu jina naitwa Gwaba. Dr. Gwaba. Kitabu hiki kiliandikwa baada ya yeye kuishi kwenye kambi za mateso za Nazi wakati wa vita kuu ya pili ya dunia, na akagundua siri moja muhimu kuhusu maisha ya wanadamu. Maneno muhimu kutoka katika kitabu hiki ndo nataka tugusie hiki leo, nigusie na wewe, naam, tugusie kwa pamoja. Frankl anasema mwanadamu anaweza kunyang'anywa kila kitu isipokuwa kitu kimoja. Kitu gani hiki? Anadai uhuru wa kuchagua mtazamo wake katika hali yoyote ile. Kwa maneno mengine, hata kama mazingira yako ni magumu kiasi gani, bado una mamlaka ya kuamua utachukuliaje hali hiyo. Hebu tutafakari. Watu wengi wanafikiri furaha au mafanikio yanatokana na mazingira mazuri, lakini Frankl anaonyesha kitu tofauti. Kuna watu wenye kila kitu lakini hawana amani, na kuna watu waliopitia mateso makubwa lakini bado wana matumaini. Kuna jambo la kujifunza. Tofauti iko kwenye mtazamo wa ndani. Ndiyo namna unavyochukulia hiyo hali yako. Naam, nadhani unaanza kunipata. Ukijifunza kutawala mtazamo wako, yani matatizo yako yanakuwa mafunzo. Ndiyo, hata maumivu yanakuwa ni nguvu. Bila shaka utakumbuka enzi zetu, enzi za betri. Mfano, tunatumia betri kusikiliza redio. Betri itaishiwa moto, itaishiwa chaji, tunaenda kuianika. Wakati mwingine jua halichomozi. Tuliona wazazi wetu wakizichemsha zile betri kwenye maji. Ndiyo, mwisho wa siku zinapata joto, zinapata energy, zinapata chaji. Ukiweka kwenye redio, redio inaanza kuzungumza. Hivi inamaanisha nini? Unaweza ukabadilisha maumivu yakawa nguvu kwako. Ndiyo, hata changamoto zinakuwa ni daraja la mafanikio. Changamoto yako unayopitia kwa sasa itakuwa ni chachu ya wewe kufikia hatua kubwa ambazo unatamani kuzifikia. Pasipo changamoto, maana yake wewe ni dhaifu. Pasipo changamoto, maana yake unakuwa katika comfort zone, huwezi ukapiga hatua tena. Hii inamaanisha nini? Leo kumbuka jambo hili, zingatia. Huwezi kudhibiti kila kinachotokea maishani, lakini unaweza kudhibiti namna inavyoitikia. Na mara nyingi mtazamo wako ndio unaoamua hatima yako. Hivyo ondoka kwenye comfort zone. Usikubali kulalamika katika changamoto. Waswahili wanasema changamoto zako zigeuze kuwa fursa. Je, unaona changamoto ama unaona fursa? Je, furaha unaipata hata katika matatizo ama wakati wa matatizo wewe ni kulia, unagaragara kwenye dimbwi la machozi? Tukutane wakati mwingine. Naitwa Dr. Gwaba.